Ni ibada kwa ajili ya kuombea wenye shida. Wapendwa wangu, naomba tuombe kwa kicho, tuombe kwa uzito, lakini pia tunajiombea. Unapowaombea wengine ujue kwamba unajiombea wewe bila shaka. Sasa moja kwa moja, bila kupoteza wakati sasa, wakati tunaomba tupeleke mioyo yetu kwa uzito mkubwa. Nataka tuwaombee watu wa dunia hii, watu wa taifa hili. Nataka tuombe sasa. Unajua ndugu zangu, tuwe na ibada kama hizi za kutengwa kwa ajili ya kuwaombea wenye shida. Wako watu wenye shida ambao kwa kweli hawakupenda wawe na shida hizi walizo nazo, na wengi wanalia na wengi wana huzuni kubwa kwa sababu ya mateso walionayo. Hivyo imempendeza Mungu leo tuwaombee hawa wenye mahitaji. Naomba kila mmoja upaze sauti yako sasa kwa ajili ya kuwaombea watu hawa wenye shida ambao nitawataja hatua kwa hatua. Sasa kwa kwanza tunaenda kuwaombea vilema walio katika nchi yetu, walio katika dunia nzima, ambao ni vilema kwa kuumbwa na Mungu Mwenyezi Mungu. Katika Kutoka mlango wa 4 mstari wa 11, Mungu anamwambia Musa, mimi niliyemfanya bubu, mimi ndiye niliyemfanya kilema. Njoo mbele za Bwana. Wako vilema ambao wana huzuni kubwa, wanasikitika sana kwa hali walionayo, wakiona wameonewa, wakiona hawastahili katika dunia hii. Hapana, hawa watu wanastahili sana. Hebu kanisa, kwa uzito mkubwa, njoo mbele za Mungu basi, kila mmoja tuwaombee vilema wa kila namna. Wako vipofu, wako viziwi, wako waliokatwa mikono, waliokatwa miguu, maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, katika dunia yetu. Hebu tuwapeleke mbele za Mungu leo. Naomba tulie mbele za Mungu, wanawake na wanaume, paza sauti mbele za Bwana kwa ajili ya vilema wanaowajua na usiowajua, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wa neema na rehema, nani aliye kama Mungu, aliye kama wewe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo? Ni wewe Mungu ambaye umewaweka vilema, umewaweka vipofu na viziwi Bwana, wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Mungu. Baba, tunawaleta mbele zako hawa vilema, Mungu wetu. Ninakusihi Jehova Shama, kwa jina la Yesu Kristo, waangalie vilema pale walipo, waangalie yule kilema pale nyumbani kwake. Ikiwa mimi umenipa viungo vyote, ni ili niwaombee hawa ndugu zangu vilema ambao wana shida Mungu, ambao hawana mikono, wengine hawana mikono yote miwili, wengine hawana miguu yote miwili, wengine e Bwana hawawezi kutembea kabisa, wengine hawawezi kuona kabisa, wengine hawawezi kusikia kabisa, wengine hawawezi kufanya kazi. E Mungu wa utukufu, twende kwa nani? Wewe ndiye Mungu uliyetuumba, wewe ndiye uliyewaumba na hawa pia wako wanaolia. E Mungu, wanalia wanasema, kwa nini mimi ni kilema namna hii? Kwa nini mimi nimelala tu namna hii? Kwa nini mimi ninaombaomba tu e Mungu? Kwa nini mimi nimekuwa na shida hii? Bwana Mungu, umewapa wengine mikono, umewapa wengine miguu, umewapa wengine macho, umewapa wengine masikio. Wanamlilia Mungu. Hebu kanisa tumlilie Mungu kwa uzito, tuwaombee hawa ndugu zetu vilema, hawa ndugu zetu vipofu, hawa ndugu zetu viziwi ambao wana mateso, wana shida kwa namna moja ama nyingine, hawapati chakula, hawapati nguo, hawapati mahitaji yao kikamilifu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ni Mungu ambaye wewe umetuumba sisi sote. Hawa nao ni kazi ya mikono yako. Naomba Mungu angalie vilema, wengine wanashindwa hata kutoka nje, wanasema tunaona haya, tunaona aibu, tunaona ni mkosi, kwa sababu wazazi wao wamesema kuzaa kilema ni mkosi, ni nuksi. Lakini hapana, si nuksi, lakini hapana, si mkosi. E Mungu, hawa nao ni wanadamu, hivi navyo ni viumbe, wanapumua, wanakula, wanafikiria, wana mawazo, wanafikiria hatima ya maisha yao. Wakumbuke Mungu, wakumbuke Tanzania, wakumbuke pahali pote katika nchi yetu, wakumbuke Dodoma, wakumbuke Dodoma wasioona, wasiotembea, wasiosikia, wasio na mikono, mabubu. E Bwana, nani wa kuwaponya? Nani wa kuwaponya Singida? Waangalie Singida, waangalie Bukoba, waangalie Tabora, Waangalie Shinyanga, waangalie Rukwa, waangalie Mbeya, waangalie Ruvuma, Lindi na Mtwara, waangalie Morogoro na Dodoma, waangalie Dar es Salaam na Tanga, waangalie e Bwana Iringa, waangalie e Bwana, e Bwana, e Bwana, waangalie Watanzania, ni Watanzania wenzetu, isipokuwa wameumba kwa hali hiyo. Tunaomba watembelee Bwana, wape upendeleo, wape upendeleo leo Bwana, wape upendeleo Bwana, wajione na wao ni wanadamu, ribaseka, wajisikie na wao ni binadamu, wajione na wao wanastahili Bwana. Oh, ondoa simanzi ndani ya mioyo yao, ondoa simanzi ndani ya mioyo yao, waone wanavyolia, wanasema ni bahati mbaya, wanasema ni bahati mbaya. Huyu ambaye anatembelea mikono hana miguu, anasema mimi nina laana. Bwana hana laana, ila ni uumbaji wako tu. Hebu mtie nguvu leo, hebu muinue leo, ajue ya kwamba yuko Mungu aliyemuumba, aliyemuumba, anayemwangalia siku zote, anayemfikiria siku zote. E Baba Mungu wa mianga, umhurumie huyu kilema Bwana, umpe chakula, umpe fedha, umpe mahitaji mbalimbali, umshike kwa mkono wa kuume wa haki yako, asijione hivyo alivyo, asijione kwamba yeye astahili. Huenda ungempa mikono angekuwa jambazi, huenda ungempa miguu yote angekuwa kahaba, angekuwa muuaji, lakini ukampa hivyo alivyo, ni kwa utukufu wa jina lako. Wako wahubiri ambao wanahubiri hawana mikono, hawana miguu, lakini wanalitaja jina lako. Wako waimbaji wanaimba hawana mikono wala hawana macho, tumewaona wanaimba. Ee Bwana, huyu naye ni wa thamani mbele zako, mwangalie kwa upya leo, huu mwaka 2024. Ee Mungu, ajione naye ni binadamu, ajione naye ni mwanadamu, ajione naye anastahili, ajione naye anafaa. Yesu wa Nazareti, usimwache Bwana, ajijue kwamba hujamtupa, ajijue ya kwamba hujamdharau, ajijue ya kwamba hujamsahau. Hebu pita kwenye nyumba ile, hebu pita kwenye nyumba ile. Amekaa nyumba ambayo ni nyumba ya udongo, ni nyumba inayovuja. Analia, anasema nani angenisaidia? Ni mwanamke yule. E Bwana, sema naye, mwambie wewe nawe ni kiumbe changu Bwana. Mwambie wewe nawe ni mwanangu, mwambie wewe nawe Mungu ni mtumishi wangu, unanihubiri hivyo ulivyo, kwa kukosa viungo hivyo ulivyo. Watu wanaujua ukuu wangu, wanaujua uwezo wangu, ili wasijisifu na kujiinua. Hao walio na viungo vyote, Mungu sema nao, Mungu waponye, Mungu teta nao wanaoteta nao, Mungu wape chakula, Mungu wape nguo, Mungu wape kila mahitaji, uwatembelee, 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 useme nao, useme nao. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hao nao ni wanadamu, wana mwili Bwana.
Bwana sahihi watatoa
Oh, tuwaombee na wengine tena, tuwaombee waliofungwa magerezani. Oh, wako wafungwa magerezani, wengine walifungwa, oh, hawakuwa na makosa, walibambikiziwa kesi. Njoo kanisa mbele za Bwana, hebu waombee waliofungwa magerezani, ambao wanapata shida magerezani. Mungu awapitie mwaka huu, watoke huko gerezani ni kugumu, watoke huko gerezani ni kuzito, watoke huko gerezani kuna mambo ya ajabu, watoke huko gerezani. Aliyemtoa Yusufu awatoe huko, aliyemtoa Yusufu, aliyemtoa Yusufu awatoe ndugu zetu walio magerezani Rukaranga, awatoe ndugu zetu walio magerezani gerezani, e Bwana, Mbeya, Rwanda, awatoe ndugu zetu kule Tukuyu Bwana, walio gerezani Bwana, si kwamba wanataka, si kwamba wanataka, wengine ni wadogo zetu, wengine ni mama zetu, wamefungwa kifungo cha milele. Hawa wengine walibambikiziwa kesi kama tunavyofahamu, wamebambikiziwa kesi, wamefungwa milele, waliambiwa wamebaka wakati hawakubaka, waliuziwa kesi nyingine. Nani wa kuwasaidia hao? Ni ndugu zetu gerezani.
Ni ndugu zetu magerezani, tuombe Mungu awasaidie gerezani, gereza lolote, gereza lolote, gereza lolote Tanzania, gereza lolote duniani. Mungu pita huko nako, pita huko nako, pita huko nako, ni watu wako hao. E Mungu, pita magerezani Bwana, ni watu wako wanalia, wanasema sisi tuna bahati mbaya kiasi gani, hata Mungu hatuone, hata Mungu hatusikii, hata Mungu hatujui. Mungu na wajua walioko magerezani, naomba watembelee mwaka 2024, watoke kwenye vifungo walivyofungwa, watoke kwenye magereza waliofungwa, watoe Bwana, watoe Bwana. Wewe ndiye faraja yetu, wewe ndiye msaada wetu. Ni wangapi wako huru wanatembea? Ni wangapi wanatembea mjini wenye makosa makubwa kuliko hawa waliofungwa? Oh Mungu, wafungue walio magerezani. Wengine wanaumwa hawana wa kuwapa dawa, wengine e Mungu, kwa sababu wanaonekana wana tabia mbaya, wamedharauliwa hata gerezani, wanafanyiwa vitendo vya aibu. Bwana, ninaomba upite magerezani, ninaomba upite magerezani, ninaomba upite magerezani, ninaomba upite magerezani Bwana. Ee Yesu, tembelea kila gereza, tembelea kila gereza, wapitie watu hawa, wagange watu hawa, wapenye watu hawa magerezani, kila gereza nchi nzima, kila gereza wapitie Bwana, wapitie Bwana. Tuseme nini mbele zako Yesu? Tuseme nini mbele zako Mungu? Usiwache, hawa ni watu wako, ni kondoo wa malisho yako. Wengine wameamua kuokoka huko gerezani, wengine wanalitia jina lako huko gerezani. Uwashukie maombi yao, uwaponye e Bwana. Dua hii ifike mbele zako Bwana, uwasaidie kwa damu ya Yesu, uwasaidie, uwasaidie, uwasaidie. Haleluya. Haleluya. Tuwaombee wengine hawa, tuwaombee wengine hawa, tuwaombee wajane na yatima. Wako wajane Tanzania maelfu kwa maelfu, wako yatima Tanzania maelfu kwa maelfu. Tuwaombee yatima wasio na baba wala mama, hawana hata hela ya kwenda hospitali, hawana hata mtu wa kuwapeleka shule, hawana hata mtu wa kuwasaidia hawa yatima, hawa wajane. Mweleze Mungu waangalie wajane, maana yeye ndiye baba wa yatima, ni mume wa wajane. Baba, Baba, tunawaleta mbele zako yatima Tanzania, yatima Tanzania, yatima Tanzania, yatima Tanzania. E Baba, hawana wa kumlilia, tunakulilia wewe, watembelee, watembelee, watembelee Tanzania, watembelee. Hakuna anayewajali yatima, hakuna anayewaangalia yatima. Hawana nguo za kuvaa, hawana mavazi, hawana viatu Bwana, hawana hata nguo za ndani za kuvaa, hawana hata nguo sketi nzuri, hawana hata suruali nzuri, hawana hata erepo shakarabesa ya torobesha wapangale sakarebesa. Hebu angalie wajane na yatima Bwana, mwangalie mama hiyo anakulilia Bwana, mume wake alikufa miaka iliyopita na vitu vyake vyote vimenyang'anywa Bwana, anakulilia wewe, hana mtu wa kumsaidia tena, hana mtu wa kumsaidia tena, hana mtu wa kumsaidia tena. Yule mjane, yule mjane unamjua, yule mjane unamjua. E Bwana, pita, pita pale alipo, umguse Bwana yule mjane, mwambie mimi ni mume wa wajane. Mwambie siendelee kulia, mwambie siendelee kulia, mwambie siendelee kulia. Mungu, mtume malaika wako amshike, amshike, mwonyeshe pendo lako, mwonyeshe uzuri wako, mwonyeshe pendo lako, mjalie neema, mpe mahitaji yake, mjalie neema, mpe mahitaji yake. Ni mhitaji yule mwanamke, ni mhitaji yule mwanamke. Ee Yesu, Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Kifo kilikuja kwa sababu ya dhambi. Mwanamke amefiwa na mumewe, amefiwa na watoto wake wote, leo yuko peke yake, anakula chakula cha ajabu, anaishi maisha ya ajabu. Oh Mungu, oh Mungu, usikie maombi haya. Mungu, yule mama yule pale, yule mama yule pale mjane, mfiwa Bwana, ana mtu wa kumwangalia pale kijijini, pale shambani. Mungu hana mtu wa kumjali, wewe peke yako umebaki wa kumfariji, wewe peke yako umebaki wa kumtia moyo, wewe peke yako umebaki. Yesu wa Nazareti, usimwache yule yatima, usimwache yule mjane, umkumbuke katika uzima, umkumbuke katika uzima. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hawakutaka Bwana, hawakupenda wawe vile walivyo. E Mungu, waonee huruma, waonee huruma. Hebu tuombe, hebu endelea kuomba kwa uzito, hebu omba kwa uzito, ukijua na wewe ni mjane mtarajiwa, na wewe ni yatima mtarajiwa. Kijana omba, binti omba, tuombe wagonjwa waliolala mahospitalini, na wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Wako wagonjwa mahospitalini, wengine wamekatwa mikono, wengine wamekatwa miguu, wengine wameoza figo, wengine wameoza maini, wengine wana saratani ya maziwa, saratani ya vibofu, saratani ya mifupa. Hebu muombe apite, apite, apite Tanzania, apite Muhimbili, apite Muhimbili. Dada yangu naomba omba, dada yangu naomba usimame uombe, usijione ni mjanja kaka yangu. Hebu muombe yule mama yako mwenye kifafa, muombe yule mwenye presha, muombe yule mwenye kisukari. Mungu anakutarajia wewe uombe, anakutarajia wewe upige kelele, uombe pale walipolaza hospitalini. Oh Baba, ni ndugu zetu wale, ni bibi zetu wale, ni wajomba zetu wale, ni watoto wetu wale, wamelala hospitalini, wengine miaka 5, wengine miaka 3, wengine miaka 4, wengine e Bwana hawatarajia za kutoka hospitalini na madaktari wamewachoka. Wewe Bwana, wewe unaanzia pale walipochoka madaktari. Pita Bwana, pita Bwana katika rufaa, pita katika hospitali za rufaa. Wako wagonjwa wangapi Bwana? Wengine hawana hata pesa za kulipa, hawana hata pesa za kulipa. Ye, hawana hata pesa za kulipa. Naomba upite, naomba upite, upite kwenye mahospitali ya rufaa, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa. E Bwana, upite, upite mwaka huu, wagange mwenyewe, wagange mwenyewe, waachilie malaika zako wapite leo, wapite leo, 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 wawaguse wagonjwa hawa, hawana tumaini tena. Kuna huyu daktari amemwambia wewe rudi tu nyumbani, amemwambia rudi tu nyumbani, unatarajia kufa tu. Wewe Mungu, anzia hapo basi, auone utukufu wako huyu baba ambaye amekata tamaa, ameambiwa nenda nyumbani ukafe. Hata ndugu zake wamemnyanyapaa, wanamkataa. Sasa Baba, Baba, Baba uliye mbinguni, nani anayetaka haya? Nani anayetaka mateso haya? Naomba pita, pita kwenye hospitali ile uangalie wale wagonjwa. Pita, pita rufaa, pita hospitali ya mkoa katika nchi ya Tanzania, katika dunia hii, pita. Wako wagonjwa, wengine wamerogwa, wengine wamerogwa. Oh Yesu, waponye Bwana, waponye Bwana, waponye mwaka 2024, wakutukuze wewe, wakusifu wewe, wakuabudu wewe Bwana. Waseme ni Mungu alituponya, waseme ni Mungu alitutakasa. Yule mwenye ugonjwa wa maini, yule mwenye ugonjwa wa mapafu, yule mwenye ugonjwa wa tumbo la uzazi Bwana, umponye yule mwenye kansa, yule mwenye kansa yako, yule mwenye goita, ponye Bwana, ponye Bwana, pita Bwana, Pita Bwana, umguse mwenye ugonjwa wa goita Bwana, liponye, liponye lile goita, liondoke kwa ghafla. Yule mwenye pumu, huyo ndiye pumu, e Bwana, rasha sandarebebe lesetere papa, yule ambaye mguu wake unamuuma, mguu wa kulia, pita juu yake leo. Anasikiliza Rungwe FM radio, anasikiliza Bwana Isaya Kapagi TV. Mguse Bwana, mguse Bwana leo, mguse Bwana leo. Anayeuma tumbo halipone, anayeuma kichwa kipone. Wewe ndiye tabibu mkuu, wewe ndiye tabibu mkuu, wewe ndiye tabibu mkuu. Bwana ponya, Bwana ponya. Uliponya vipofu, uliponya viwete, ulifufua waliokufa Yesu. Hebu fufua roho za watu hawa, fufua miguu ya watu hawa yeah. Fufua matumbo ya watu hawa. Waende kwa nani? Wamlilie nani? Wewe ndiye uliyetuumba. Wewe, sisi ni kazi ya mikono yako. Haleluya, haleluya. Waende kwa nani Bugando? Waende na kwa nani KCMC? Waende kwa nani Meru? Waende kwa nani pale hospitalini Tukuyu mjini Bwana Makandana? Waende kwa nani pale Igogwe Bwana? Waende kwa nani Bwana pale Mfalme? Waende kwa nani pale Ruvuma? E Bwana, e Bwana pale Peramiho, waponye Bwana, waponye pale Mbinga, waponye pale Kyela, waponye Bwana, waponye nchi, waponye nchi. Oh. Ah. Wako wengine, naomba tuombe kwa uzito. Wako wengine wanadaiwa madeni mazito, wanalia, wanatamani wajinyonge wafe. Kila biashara wanayofanya haiendi, wamekamatwa na mikopo mikubwa, wana madeni mazito. Njoo mbele za Mungu tuwalilie hao. Mungu afanye wepesi. Alifanya wepesi kwa yule mwanamke aliyemlilia mtumishi wake Elisha. Tuwaombe hawa wanaodaiwa madeni, ni wanadamu kama sisi, wengine wanajinyonga, wengine wamekufa kwa sababu ya madeni. Hebu walilie hawa mbele za Bwana. Mwombe Mungu awafungue, mwombe Mungu atoe njia kwa hawa wanaodaiwa madeni. Pita Mungu, pita Yesu, pita Roho Mtakatifu. Yule mama alikopa kwa sababu ya shida, mume wake hana uwezo wa kupata pesa, hana kazi nyingine, alienda akakopa pesa ili afanye biashara, shetani akaharibu hiyo biashara. Yesu wa Nazareti, aende wapi yule mwanamke? Analia, analia, anasema bora kutoroka mji, bora nikimbie mji. E Bwana, nakuomba neema yako, nakuomba msaada wako, pitia yule mwanamke, pitia yule dada anatamani kujinyonga. Hapana, hapana Mungu, hapana Yesu, hapana mfalme akopaye ni mtuma wake akopeshaye. Watu wananyanyaswa Tanzania, wanaume wananyanyaswa Tanzania, wananyang'anywa mpaka vijiko, wananyang'anywa mpaka nguo za kulalia, wananyang'anywa mpaka mavazi, e Bwana, wananyang'anywa hata vyombo vya ndani, makochi, e Bwana, mapilo, e Bwana, matandiko, e Bwana. Naomba pita Tanzania, watu wanadaiwa, e Bwana, watu wana madeni, e Bwana. Pita, pita kwa dada yule, pita kwa baba yule, hajaona msaada mwingine, hajaona msaada mwingine, hajaona ukombozi mwingine. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye kimbilio letu Bwana. Mpitie mama yule anayesikiliza Rungwe FM, anasikiliza Isaya Kapagi TV, anadaiwa, anadaiwa, msaidie, mpe msaada, muonyeshe njia ya kupata hiyo fedha ili alipe hilo deni. Muonyeshe, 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 muonyeshe msaada, muonyeshe, muonyeshe msaada, muonyeshe msaada. Yesu Baba, tusikie. Tanzania tunalia, kuna mikopo ya ajabu ajabu, nguo ya ndani mkononi, manake nini? Ili watu walie. Kuna mikopo ya ajabu, kuna mikopo ya ajabu, roho mkononi. Kweli watu wako wako roho mkononi, wanashindwa hata kukaa nyumbani, wanashindwa hata kulala nyumbani kwa sababu ya mikopo roho, kwa sababu ya mikopo roho. Yes. Indoro ya Freemason, indoro ya kishetani, kunyanyasa Watanzania, kunyanyasa Watanzania. Kanisa, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana, wenye madeni uwatetee mwenyewe, uwatetee mwenyewe.
Watetee mwenyewe wenye madeni, watetee mwenyewe wenye madeni, mwambie Bwana watetee wote wanaodaiwa, wote wanaodaiwa. Apite, apite Tabora, apite Mwanza, apite Shinyanga, apite Dodoma, apite Singida, apite, apite Arusha na Iringa, apite Tanga, apite Ruvuma, apite Ruvuma, apite Moshi Kilimanjaro, apite Lindi na Mtwara, apite awaangalie wanaodaiwa. Liko roho la kishetani, yuko malkia wa anga anatawala wa Tanzania kwa madeni, kwa mikopo mizito, watu wanadaiwa mamilioni. Kunaonesha watu wanaoneshewa pesa nyingi ili wasomeshe watoto wao, ili wasomeshe watoto wao. Leo wanadaiwa, leo wanadaiwa. E Mungu, rashasa wa Tanzania, njoo mbele za Bwana, kanisa wapinge mashetani walioleta roho za mikopo, pinga roho hizo kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za mikopo tuziangushe Tanzania, tuziangushe. Pindua meza za mikopo kwa jina la Yesu. Roho za Freemasoni, roho za mpinga Kristo, za kunyanyasa wa Tanzania, za kunyanyasa Tanzania, piga hizo roho, piga jina la Yesu, piga hizo roho. Watu wanadaiwa, watu wanadaiwa, watu wanalia na mikopo, watu wanalia na mikopo, piga hizo roho kwa jina la Yesu. Piga Tabora, piga Singida, piga Moshi Kilimanjaro, piga Dar es Salaam, piga Kibaha. Roho za mikopo, roho za mikopo, roho za mikopo, tunapiga, tunapiga vikundi vya mikopo. Mnakopesha watu alafu ili mwanyanyase, mnanenepeana nyie, mmejaa vitambi, lakini hawa wananyanyasika. Tunakataa kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho, hiyo ni roho. Tunapiga roho, tunapiga roho za mikopo, roho za mikopo, roho za mikopo tunazipindua. Ni roho za shetani, ni roho za kuzimu. Piga malaika, tusaidie nchi nzima Tanzania. Piga, piga pale Mbeya, piga pale Sumbawanga, piga pale Tanga, piga kabisa kabisa, piga hizo roho zisiendelee. Serikali haijaona. Piga kwa jina la Yesu, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, roho za kudaiwa, roho za madeni, nguo ya ndani mkononi, piga hizo roho, piga hizo roho, vunja hizo roho. Madhabahu ya shetani imejengwa Tanzania, tunaharibu, tunaharibu roho za kufunga watu magerezani, tunazipiga, tunazipiga. Roho za magonjwa, watu wamelala mahospitalini, tunazipinga hizo roho kwa jina la Yesu. Achia Watanzania mwaka 2024, achia Watanzania, achia Watanzania roho za uyatima, roho za ujane, achia, achia, achia roho za ujane, roho za uyatima, roho za kufunga magerezani. Utukufu ni kwa Yesu, utukufu ni kwa Bwana. Kwa jina la Yesu tunafunga hizo roho, tunafunga hizo roho Tanzania, tunazifunga, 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 tunazifunga katika jina. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu, amen. Tuketi. Na wakaribisha wote sasa Rungwe FM Radio 102.5. Karibu sana katika ibada yetu ya leo ambayo Mungu ametupa, lakini pia wote tunaosikiliza Isaya Kapagi TV, karibuni sana ibada ya leo ili tuweze kusikiliza maneno mazuri ya uzima wa milele. Simu yangu, simu yetu Voda 0754 8984 96, lakini pia Tigo 0652 5643 27. Tumeanza mwaka 2024, mwaka mpya. Ni vizuri kufanya mambo mapya. Injili hii inapohubiriwa, inapokufikia pale ulipo nyumbani, popote ulipo nje ya nchi ya Tanzania, injili ni gharama. Ni fedha nyingi sana tunazitumia kwa wiki, ni fedha nyingi sana ambazo tunazitumia. Wako watu ambao wanatoa michango wachache kwa moyo wa kupenda, wachache. Hivyo kwa uzito mkubwa napenda kusema kwamba tutashindwa kuendelea kurusha vipindi Rungwe FM Radio au Isaya Kapagi TV iwapo wewe unayesikiliza hutakuwa na moyo wa kutoa. Wewe unayesikiliza injili hii, unaipenda injili hii, unaombewa, unabarikiwa, unamfurahia Mungu, hatutaweza kuendelea kurusha vipindi kama wewe hutaweza kutoa mchango wako. Mchango wako kwetu ni wa heshima kubwa mbele yetu na mbele za Mungu. Utakapotoa mchango wako ili kutusapoti injili iendelee, utamtukuza Mungu. Ndugu yangu, ng'ombe unapompeleka kumchunga, baadaye anakupa maziwa. Na sisi vile vile Mungu ametupa maji, ametupa hewa, ametupa chakula. Tunapotoa sadaka kwa ajili ya mahubiri kama haya ili yawafikie watu wengi, Mungu atakuzidishia. Naomba changia, rusha kwenye namba nilizokutumia. Jina langu ni Isaya Kapagi Kajoro. Rusha shilingi 1000, rusha. Sema mimi fulani nimerusha 1000 yangu kwa ajili ya kuipeleka injili mbele. Sema mimi nimerusha 2000, 5000, 10,000, 100,000, niambie ili nikuombee. Sadaka yako itakuwa ni sadaka yenye manukato mbele za Mungu. Wale wote ambao mmesubscribe katika Isaya Kapagi TV, mko wengi sana, zaidi ya 360. Ni vizuri basi kutuchangia, nyie ni washirika. Changieni kipindi hiki ili kizidi kuwafikia watu wengi. Shetani hapendi injili iende mbele, lakini ukichangia, ukitoa sadaka yako, ukarusha kwenye namba hizo, mbingu zitashangilia na Mungu atakuheshimu. Nasubiri tangu leo unapoisikia sauti hii, nasubiri simu yako na sadaka yako. Toa kama vile unavyotoa kanisani kwako, toa hapa kwenye simu, rusha sadaka yako, alafu na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana. Unamkumbuka Yesu Kristo pamoja na uungu wake, lakini walikuwepo watu waliomsapoti katika Injili. Alikuwa ni Mungu pamoja nasi, alikuwa ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini Yesu alisapotiwa na watu katika Luka 8, Biblia inasema hivi, Luka 8, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Mungu huyu, Yesu huyu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Thenashara ni wanafunzi na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, huyu msomi huyu, wakili wake Herode, msomi huyu, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Ndugu zangu, na waombeni tumhudumie Yesu kwa mali zetu. Toa sadaka, injili songe mbele. Rusha sadaka. Naongea kwa ujasiri, mimi naongea kwa ujasiri. Toa sadaka utusapoti injili hii. Mungu akubariki sana kwa kuwa umenisikia. Naamini kwamba utatuma sadaka yako, na hiyo sadaka utakapoituma ni kwa ajili ya injili. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja baada ya maneno hayo mazuri, sasa tunakwenda kusikiliza somo letu zuri. Natamani kila mtu alisikia somo hili kwa sababu ni somo ambalo haswa ndilo linatupa ushindi au kuingia mbinguni, au ndio somo hasa linalomfanya mtu awe na sifa njema mbinguni. Somo letu la leo ni agizo la Mungu kuwatazama wenye shida. Ni agizo la Mungu kuwatazama wenye shida. Sikiliza kwa makini, utapata faida kubwa sana siku ya leo. Ni Mungu yule yule aliyeweka masikini katika dunia hii. Mungu yule yule aliyeweka masikini katika dunia hii. Tuangalie katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 7, Biblia inatuambia hivi: kama akiwapo mtu masikini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malago yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo masikini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake, Katika ayahitajio umpe. Kwa hiyo maskini wapo siku zote tangu zamani. Ni Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati hilo hilo mlango wa 18 mstari wa 18 anasema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu ya kwamba ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Matajiri wote, utajiri wote chanzo chake ni Mungu. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu kwamba tumekuwa matajiri, au si ujanja wa masikini kwamba ametaka awe masikini. Hapana, ni Mungu amefanya hivyo ili tufaidiane. Anataka masikini apewe msaada na tajiri mwenye uwezo yeyote. Utajiri si kuwa na pesa nyingi na mali nyingi. Chochote ulicho nacho kinachozidi mwingine, manake wewe ni tajiri. Mungu anataka sasa tuwape vitu watu hao masikini. Anasema katika Luka 6:38, wapeni watu vitu. Angalia Luka 6 mstari ule wa 38 mpaka 39. Neno la Mungu linazungumza hivi, Luka 6:38-39, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopewa. Hasa hapa wanaozungumziwa kupewa hasa hasa pamoja na wachungaji, injili iende mbele, lakini hapa nazungumzia pia kwa ajili ya masikini, kuwapa watu masikini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa Mungu wawepo masikini kama tulivyoliangalia neno katika Biblia zetu, lakini ni mpango wa Mungu wawepo matajiri wa kwenda kuleta vitenge kutoka China, nchi za mbali, kwenda kuleta mafuta ya petroli kutoka nchi za mbali, lakini wawepo wakulima watakaolima, watakaofanya kazi mashambani, watakaolima namna hii ili huyo tajiri apate chakula. Kwa hiyo ni Mungu ameweka vitu vya namna hii. Kwa hiyo Mungu sasa anatutaka sisi wanadamu tuangaliane, tutazamane katika maeneo yote. Sasa shetani amewaumiza watu, amewaloga watu, watu wamelala mahospitalini, watu wanaumwa, watu wanaomboleza. Mungu anasema katika Maombolezo 3:33, Mungu anasema Maombolezo 3:33, hapendi kuwatesa wanadamu. Sasa kama shetani anawatesa watu, Mungu anasema hapendi wanadamu wateseke. Sasa Mungu ametoa agizo kwa kila mtu mzima, yani mtu mwenye viungo vyote, kutoa msaada kwa hao wahitaji. Kila Mkristo, hutaenda mbinguni kama hutatoa msaada kwa wengine, kama hutawasaidia wengine, huwezi kuingia mbinguni, huwezi kumwona Mungu. Mungu amri yake kubwa ya kwanza katika Agano Jipya iko katika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 40. Anasema amri ya kwanza ni hii: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa akili zako na kwa nguvu zako zote. Na ya pili nayo yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unaona, upendo maana yake ni kwenda kuangalia, kuwatunza, kuwasaidia masikini na wengine wote tutakaowaona hapa. Hatuwezi kuingia mbinguni hata kama tunahubiri vizuri kiasi gani, hata kama tunatoa mapepo kiasi gani, hata kama dunia nzima inatujua kwamba sisi ni wahubiri wa kimataifa na watu wanatujua. Ndugu zangu wapendwa, kama hatutatenda tendo hili hatuwezi kuingia mbinguni, kwa sababu ndiyo agizo kuu. Mathayo 25 mstari ule wa 34 mpaka 36, Biblia inasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumba ulimwengu. Unaona, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Hilo ndilo agizo la Mungu, wewe na mimi, mchungaji, mwinjilisti, askofu, mtume, nabii, wote Mungu anatuagiza. Hili ndilo agizo kubwa. Agizo kubwa kivipi? Ni wajibu wangu, ni wajibu wako kujua waliolazwa mahospitalini ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni wewe, ni mimi, wanadamu kama yako, wanadamu kama yangu, ni wahitaji, wanapenda furaha. Sasa wamelazwa mahospitalini kwa sababu wamezidiwa nguvu na shetani, wamezidiwa nguvu na mapepo. Mungu anakutaka wewe, ndugu yangu Mkristo unayesikiliza mahubiri haya, uende hospitalini, ufunge safari kabisa, uende hospitali kuangalia wagonjwa. Wewe uliyeokoka, uliyekata shauri, tengenezeni kikundi, labda mara mbili kwa wiki au mara tatu kwa wiki. Nenda, acha mambo mengine, nenda hospitalini kawatembelee wagonjwa wowote, sio ndugu zako tu, wowote walioko mahali pale, nenda kawaombee, weka mikono juu yao, mmoja mmoja muombee, mtie moyo. Ni binadamu kama wewe, mwambie Mungu atakuponya. Hiyo ndiyo dini, hiyo ndiyo dini iliyo safi mbele za Bwana. Ukisoma katika Yakobo mlango ule wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 anasema dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima, wajane na wagonjwa. Hiyo ndiyo dini iliyo safi, Yakobo 1:27. Sasa ndugu zangu wapendwa, wako watu wamefungwa magerezani, si kwamba walitaka kufungwa magerezani. Wengi wamefungwa magerezani si kwa kutaka, wamefungwa magerezani kwa sababu wengine walilazimishwa, wengine walikosa kweli, wana makosa. Lakini ukiwa gerezani, ukiwa kifungoni, haraka sana toba inakuja kwamba ulifanya kosa, tubu. Wengi walioko magerezani wametubu dhambi zao tena kwa dhati, kutokana na magumu wanayoyapitia magerezani, wametubu dhambi zao, lakini wana mahitaji mengi sana, wanahitaji vitu vingi sana, wanahitaji sabuni, wanahitaji vitu mbalimbali, wanahitaji miswaki, wanahitaji mafuta, wanahitaji vitu mbalimbali vya mwanadamu anavyovihitaji, hawavipati na haviko. Sisi tuliokoka, Mkristo yeyote, mwanadamu wa dini yoyote, Mungu anatuamuru tukitaka tuingie peponi, tukitaka tuingie mbinguni, tukitaka tukamwone Mungu, Mungu anasema twende tukawaone waliofungwa gerezani. Tumeshasoma tayari katika Mwanzo 25. Twende tukawaone walio magerezani, waliofungwa. Tufunge safari zetu vikundi kwa vikundi, twende magerezani, magereza yaliyo karibu na sisi, tukawape pole, tukawaambie poleni. Tukifanya hivyo, hiyo ndiyo dini tutaona baadaye, ndiyo dini Mungu anaitaka. Niendelee mbele zaidi. Mungu anampenda sana mtu anayetimiza mambo kama haya. Kuwavika wenye shida, tumeona kuwavika wenye shida. Nilikuwa uchi mkanivika. Ndugu zangu, hii ndiyo dini, huu ndio ukweli, huu ndio wokovu, huu ndio Ukristo. Wengi tulioko hapa tunaosikiliza mahubiri haya tumekutana na watoto wa watu, labda shuleni au njiani, mtoto kaptula imeraruka au sketi imeraruka mpaka nguo ndani inaonekana, au makalio yanaonekana wazi wazi. Na wewe nyumbani kwako, au una fedha wakwako, watoto wako wanavaa vizuri, umeokoka na mpendo, unamjua Mungu, lakini wakati unamuona yule mtoto wa mtu usiyemjua, kuna indicator inawaka kukwambia mwangalie, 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 mwangalie. Unaposikia indicator namna ile, humjui ni wa dini gani, mimi sijui, Mungu anamjua. Ndugu yangu, ni Mungu anakuambia mvike huyu, mvike huyu, mvike huyu. Chukua pesa yako, nenda dukani kamnunulie kaptula. Kama pesa haipo leo, ipo nyumbani. Fanya liwezekanalo, muulize anakaa wapi, ni mtoto wa nani. Kwa siri, kwa heshima, mnunulie nguo, mpelekee yule mtoto avae. Kuna watoto wanaenda shuleni, amevaa kiatu kimepasuka kabisa, wala hakistahili. Unaona kabisa huyu hata fedha ya kula shuleni hajapewa, atakaa asubuhi mpaka jioni. Unamuona kabisa kuna ushuhuda ndani ya moyo wako, unaona kabisa kwamba huyu ana shida hiyo, msaidie. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, msaidie.
Sio kwamba yule mtoto anataka wako wa mama, unapita kabisa barabarani, unaona anaombaomba, anahitaji msaada. Wako wa mama, unaona kabisa unapita, anakaa nyumba ya ajabu inavuja, inavuja mvua. Ndugu yangu, una uwezo kamnunulia hata bati mbili tatu, mfunike yule mama. Huenda angekuwa mama yako, lakini Mungu alikupitisha tu kwa mama mwingine. Msaidie huyo mama, mfunikie hiyo nyumba yake, mweke mlango, ni mwanadamu huyo. Tuwasaidie maskini, ndugu zangu, msaidie maskini, mpe nguo. Unaona mwanamke amevaa nguo zimepasuka, msaidie. Unaona kabisa mtu ni kichaa kabisa. Watu wengine wanasema au kichaa na mapepo. Asikudanganye mtu, hakupenda kuwa na yale mapepo. Msaidie, mpe nguo, msaidie, mwacha airarue mwenyewe, lakini wewe mpe nguo. Tuwasaidie wenye shida. Ni wenye shida wangapi wako nyumbani kwako, mtaani kwako, ambao kwa kweli umewasaidia? Mungu anataka tuwasaidie. Jiulize mwenyewe, una sehemu gani katika ufalme wa Mungu kama hujawasaidia hao wenye shida? Swali hili Yesu atakuuliza. Ukifika tu siku ya mwisho mbele za Mungu atakuuliza. Tuwape chakula wenye shida. Wako watu wenye njaa, unajua kabisa huyu ajara, mtoto anapiga miayo shuleni, wewe umepewa shilingi 1000, kula 400, kula 500, mpe mwenzako, mwanafunzi mwenzako, na yeye ale afurahi. Usifikiri anapenda kuwa vile, mlishe. Na sisi watu wazima tuwalishe maskini, tuwasaidie maskini, tuwape chakula. Na unapotoa vitu vya namna hiyo, toa kwa moyo wa kupenda, toa kwa moyo wa shukrani kwamba Mungu nashukuru mimi umenipa. Wanunulie vichaa, wape chakula, wanunulie wenye shida maji ya kunywa, mpe mwenye shida maji ya kunywa anywe. Mwambie kunywa ndugu yangu, kunywa ndugu yangu maji haya. Wako watu nakuta amekaa jua kali, unaona kabisa hajanywa maji, hajala chakula, unaenda kununua mboga, nyama pengine kwenye bucha. Unaona kuna mwanamke anapita, indiketa inawaka, yule pale, msaidie yule pale. Unamwona yule mama amekaa amezubaa, anatamani ile nyama, senti 5 hana, kata nusu kilo, bibi chukua hii, nenda, usiseme kwa mtu, nyamaza kimya. Tuwalishe wenye shida. Amina. Tuwalishe wenye shida, walishe, walishe usiowajua. Uwe makini tu unapomwangalia mtu kabisa ni mtu ana shida, tuwalishe. Mijini humo wamejaa, vijijini wamejaa wenye shida. Mpe ndizi, mlishe chakula kizuri, mnyweshe maji. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 25 tufungue sasa. Mathayo 25, Mathayo 25, tuangalie Biblia zetu. Mathayo 25 mstari ule wa 34 tumeshasoma Mathayo 25. Sasa tuanzie mstari ule wa Mathayo 25, tuanzie mstari naanzia mstari ule wa 35, Mathayo 25 35 na kuendelea mbele. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Au ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu na kuwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyowatendea mojawapo ya hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Unaona? Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula. Mlikuwa mnaangalia watoto wenu tu, mlikuwa mnaangalia tu waume zenu tu, mlikuwa mnaangalia tu watoto wenu ndio wanapendeza, lakini ukikutana na mtoto wa jirani apendezi, mlikuwa hamwasaidii. Nalikuwa mgeni, kumbe ndugu zangu, hawa tunaokutana nao Yesu yuko ndani mwao. Hawa ambao tunatembea nao halafu wana shida, wajane, yatima, Mungu anasema yeye Yesu yuko ndani mwao. Si yeye aliyependa wawe yatima, si yeye aliyependa wawe wajane, si yeye amependa wawe machokola. Shetani ni kazi ya shetani. Mungu alipomuumba Adamu na Eva alitaka tuishi kwa raha sote, asiwepo maskini, asiwepo mwenye shida, lakini shetani, joka hili ndilo limesababisha madhara haya, limeleta shida. Leo kuna wajane, leo kuna yatima. Sasa Mungu amelituma neno hili leo kwako kwamba mwaka 2024 anza mwaka vizuri Kwa kuwakaribisha wageni. Wakaribishe wageni nyumbani kwako. Kuna nyumba ambazo mgeni akiingia mtu anaona vibaya. Anaona vibaya kutoa chakula chake kumlisha mgeni. Kuna watu wana roho za namna hiyo, mbinguni huwezi kwenda. Hata ungekuwa mhubiri mzuri kiasi gani, kama ni mchoyo, huwapi watu chakula, hukaribishi wageni, huwaviki wenye shida, huwaviki waliouchi nguo. Umejaza nguo mabegi kwa mabegi, makabati yamejaa viatu vya kila namna. Gawa viatu hivyo, kawape maskini, usiwape wenye uwezo, usiwape matajiri. Chukua nguo zako nyingi. Nakumbuka mwaka fulani, dada fulani hivi alinijia akaniletea mamifuko mengi ya magauni, ya matisheti, ya nguo nzuri, masuruali. Akaniambia, mchungaji, kawagawie wenye shida. Nikachukua zile nguo nikaenda kuwagawia wenye shida. Wako watu wana shida. Wewe umeweka kwenye begi lako, kwenye mabegi yako, kwenye masanduku yako, umeweka manguo rundo, mengine huvai, unataka mpya tu, lete mpya, lete mpya. Huna ufalme mbinguni. Hata ungeomba kiasi gani, hata ungefunga kiasi gani, kama hujali masikini, kama husaidii wanyonge, kama huna roho ya kukaribisha wenye shida, ukawasaidia, ukawalisha, ukawavesha, mbinguni ng'o, hutamwona Bwana. Utaimba vizuri, watu watabarikiwa. Utaomba na kufunga vizuri, watu watabarikiwa. Utahubiri sana, mapepo yatatoka, watu watatendewa miujiza, lakini wewe hutamwona Mungu. Swali la kwanza hata kuuliza mapepo mangapi yalitoka, watu wangapi walitembea, hata kuuliza hivyo. Hata kuuliza uliwasaidia masikini wangapi. Shime, amka sasa, twende tukawasaidie wajane na yatima, twende tukawasaidie wenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukawasaidie wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Asikudanganye shetani, hapendi hivyo vitu uvifanye. Bora ukatoe kwenye timu ya mpira, bora ukatoe kwenye harusi, lakini sio kuwapa wenye shida. Ibilisi atakwambia peleka kwenye timu fulani, peleka kwenye harusi, peleka kwenye sherehe fulani, peleka kwenye vitu vya kidunia, lakini sio msaidie mtu. Swali linakuja kwako 2024 tunapoanza mwaka mpya, umetoa mara ngapi mwaka jana, mwaka huu? Hivi unafikiri wale walio maskini walipenda wawe maskini? Hivi unafikiri wale wagonjwa walipenda wawe wagonjwa? Au wale waliofungwa unafikiri walipenda wawe wafungwa? Hawakupenda, hawakupenda. Sasa jambo moja la kufanya, amka. Nyie mliookoka, sisi tuliokoka, watumishi wa Mungu, amka. Karama tulizopewa, vipawa tulivyopewa, tumepewa vipawa pia kwa ajili ya kuwaendea walioko mahospitalini. Mmoja mmoja tukamwombee, mmoja mmoja tukamwombee. Tusikimbie mbio tu mjini, kwenye watu wenye fedha, huko ndo tunakimbia kwenda kuwaombea, kwa sababu tunajua tukitoka tunapewa asante. Twende kwa wagonjwa wasio na kitu. Bwana asifiwe. Amka leo mchungaji, hutaingia mbinguni kama huendi kuwaombea wagonjwa. Hilo ndilo swali la kwanza Yesu atakalokuuliza. Je, ulienda gerezani? Twende magerezani. Hizo pesa mchungaji, umetunza pesa benki, akaunti yako imenona pesa nyingi sana, unasema kwa ajili ya kusomeshea watoto. Wako watoto ambao hawajui hata watasoma lini. Wako wagonjwa ambao wamelala hawana hata pesa yoyote ya kujitibia. Nenda kawape. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu pale ulipo, mwambie Bwana, tunaomba Watanzania tuamke kutoa. Mimi mwenyewe Yesu naomba niamshe kutoa. Hebu muombe Mungu atupe moyo wa kujitoa kwenda kuwaona waliofungwa gerezani. Twende gerezani tukawaone waliofungwa. Twende tukawaone wajane na yatima. Mwambie Mungu akupe moyo huo. Hebu mwambie Mungu akupe moyo huo. Ndugu zangu, wengi hatuendi mahospitalini kuwaona wagonjwa. Tunaenda hospitalini wa kwetu wakiwa wanaumwa, watoto wetu wakiumwa, ndugu zetu, ndipo tunaenda. Lakini Mungu anataka tuanze mwaka 2024 tukawaone wagonjwa, tukawaone wenye shida, tukawaone wenye matatizo. Njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipe neema hiyo. Huo ndio wokovu, huo ndio wokovu. Mwambie Mungu nisaidie, nataka niende nikawaone wagonjwa. Huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo, huo ndio Ukristo. Tena ningekushauri tutubu dhambi kwa Mungu, kumwambia Mungu akusamehe. Una nguo nyingi, umeshinda kuwapa wengine, umeshinda kuwapa wengine. Una viatu vingi, Mpaka vinaoza, unashindwa kuwasaidia wengine. Kwanza ungetubu dhambi kwa Mungu, ukimwambia Mungu akusamehe na kumwambia Mungu naanza mpya mwaka 2024 ili niweze kwenda kuwasaidia. Sasa utatoka, utaenda, utawaona wenye shida, utawaona wagonjwa, mwambie Bwana niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana niko tayari, Mungu niko tayari, Mungu niko tayari. Kama hujasikia namba yangu ya simu, namba yangu ya simu ni 0754 89 84 96. Namba yangu ya Tigo 0652 56 43 27. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki ijayo. Muda ni huu, majira ni haya haya, wakati ni huu, mahali hapa hapa, kituo hiki hiki, Rungwe FM Radio 102.5. Lakini wale wa Isaya Kapagi TV, tuendelee tena kufuatilia mahubiri haya. Nikukumbushe tena, usisahau kutuma sadaka yako ya upendo kwa ajili ya Injili. Mwambie Mungu, ulisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi natoa sadaka hii, nairusha kwenye simu hii, ni sadaka ya kwenda kuhubiri Injili. Mungu akubariki sana. Ninasubiri sadaka yako, ninasubiri sadaka yako. Jina langu ni Isaya Kapagi, utaona litatokea kwenye simu yako unapotuma sadaka yako. Ni muhimu sana, usiache hilo. Narudia tena, ni muhimu sana kutoa sadaka yako ili tusaidie Rungwe FM naosikiliza na Isaya Kapagi. Tuonane tena wiki ijayo. Bye bye.